Chukuangi shilingi. Anza na 50. Mwingine ananiambia, sasa wewe utahubiri saa ngapi kama umekuwa kama mfanyakazi ama mimi? Uoni jina yako inafuma, ufai kuvaa hiyo kubeba mizigo kama hii. Hii inafaa ibebwe kama umekaa ka. Nikamwambia saa hiyo juu Yesu wakati amefufuliwa hakukaa ka, alikaa na sisi ndiye akafufuka. Na wale alifufuka nao wakiamini wanaitwa watumishi wa Bwana Yesu. Wakati amerudi kutuaga, akituaga sana. Siku ya leo ni mavitambaa. Wana Israeli wanataka kung'ara. Ni chakula siku ya leo, ni chakula na vitambaa. Ndio sasa watafaa katani. Wakipita Herode akisikia. Wakiimba namna gani? Oro tufae. Oro tufae. Wamefurahi. Wamefurahi. Bila alituaga. Mwanadamu aenda zake arudi. Na unajua sasa ndio Wakristo wanashughulika sana. Maanake ni wina. Sasa saa hii ndio watakatifu wake wanatafutwa sana. Herode amepata aibu. Yuda amepasuka. Nyinyi mnafanya nini? Wakuongea anaongea tu akijua wewe ni wina. Anataka umjibu. Umjibu ndiye aseme sasa hujaokoka. Hiyo ndio anataka kujibu. Ukimuuliza kwani kama umeokoka mbona unajibu hivyo? Ungecheka, anakuta shida. Uanguke na yeye kunguru. Wengine wamekaa kwa manyumba, nyamaza utaona. Hii mwaka Yesu aliniambia inaitwa nyama. Wengi hawajui mhubiri gani. Unasikia namuita ile, namuitia ile imebaki ngapi? Akuja achukue sauli na safura nifunge. Kiwanja yangu na Yesu. Walikuwa wangapi? Wa hapa watatu. Wafurangi. Ilibidi nitoe wapi? Saa hii ukikataa ni kimasomo. Hey, bane. Ringa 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 kama tausi. Tunaimbangaje? Madaktari walishangaa mami. Wameshangaa. Wakiona mwenye anafanya bana amekaa kwarara. Sema kwarara. Uoni ni kwarara. Kuhubiri sio kuruka ruka. Kuhubiri sio kujiinua. Kuhubiri sio kusema vile uko na mashamba. Kuhubiri ni wanyonyesho ukilea ukipanga ukiwapanga. Sasa ule alikuwa anakasirikia mimi, bado amenikasirikia. Akasema hapana. Chunga Mungu atakuua. Maanake nimebeba wewe hujabeba. Nimebeba njora, jembe, kimuka, kinya. Nimebeba mshale, nimebeba panga, unyeshe. Wewe mimi nanyeshewa? Na unakuja. Kukaa tu kidogo unanikatia maneno, mami mimi si tajiri. Na sijatajirika vile unafikiria ati alitajirika akatosheka. Mimi nimetosheka na Yesu, hata utajiri siwezi tosheka nayo Sauli. Magonjwa inapita kwa utajiri kiua wewe.
Ona ulikuja masaa hiyo ni shauri yako. Mimi siko na masaa na siko na nyumba na siko na sura. Mimi ndio niliimba mbe nasema hapa duniani mimi sina makao, makao yangu iko mbinguni, nitaenda bila kuchelewa. Naona maajabu Yesu. Mimi sina raha hapa duniani, raha yangu iko mbinguni, nitaenda bila kuchelewa. We ni muliki, sina rafiki hapa duniani, rafiki yangu ako mbinguni tu, mimi nitaenda bila kuchelewa. Naona maajabu. Sina mali hapa duniani mimi, mali yangu iko mbinguni, nitaenda bila kuchelewa. Yesu wangu ni mwema, Yesu wangu ni rafiki, Yesu wangu anainua. We kama unaona uinuliwe ni shauri yako. Ukiwa hai mwambie Yesu asante amekuinua. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sasa nikuulize mtoto, hiyo pesa ni wewe ulinipatia? Jumapili ulinipatia 300,000. Mwana leka leka. Alafu naona niko na mambo ya mtoto. Nilikuwa na amani kusema siri, nikawa na nini? Kama uko na bibi ya mdomo furahia. Sauli akikasirika najua, akiwa ametoka ndio najua, lakini wa hii mfupa. Maana Yesu hana huruma na aseme bado hajaharibu. Sasa si ni mamitu atadili na nyinyi. Mwingine iko wapi? Kama mtu atafurahia vipi, hata heri. Imba naimba amini amini nawaambia.
Sasa wewe ukisema utapata na mtu akufe, si ni hasara? Si hela atibiwe. Akija mwambie niliona sina vile nitakwambia tuokoe. Sasa wacha nianze kulipa polepole. Mwana. Daktari mwenyewe akiona anapiga saluti. Watoto wa watu wamenona tumbo ndio ile kule. Wamesikia vile ameongea? Ameniambia mami, tutasaidiana. Tutasaidiana tukiwa hai. Nimefanya nikujua we ni nani. Na nitadili nao moja kwa moja. Yesu ndio atarudisha, halafu naweka neno mbele, heri mtoto apone na Yesu wangu na mimi nisiende kutayarisha maiti. Pesa itaenda bure na maiti pigi asante. Nikamwambia natoka kutenda kule Yesu alisema. Hata hii kitoto changu kinaniulizanga atatenda. Atate hivyo watoto, nimemaliza masaa yenu, mnisamehe. Shauri wenzenu wale ni wale hajiwezi waona. Mtoto hata kama unafanya kazi kwa Mungu, 300,000 utapata saa hizi. Mama pesa tu, hata kama umeweka utatoa 300 saa hizi. Napewa na nani? Angalia mikono. Nakaa hivi ndio niwalinde. Mikono ikikaa hivi maziwa inateremka. Mungu alinipa. Nashukuru vile ananiwezesha, nashukuru vile sichafuki, vile siaibiki. Nashukuru vile nawafanyia na malizia, mnakuja mnakuta tumesongesha shetani mba. Unasikia daktari anasema nakuja saa hii, nikimaliza ndio anakuja saa hii, namwambia niko na watu sasa, kuja jioni uchukue. Sauli nitakaa nayo watoto wangu. Ingine itatokea, itaenda, nitakuwa mgongo. Na unajua nikifanya hivyo napanua. Saa hiyo hata kuenda huko ni kama siko. Yaani mtoto aling'ang'aniwa, nikifikirianga nguo yenyewe imeongea, kofia imeongea.